Mikoa 22 kwa ujumla wake tayari hii mitambo ya uchimbaji wa visima imekwisha kwenda iko, na mpaka sasa tumechimba visima 88.
Serikali imeingia gharama kubwa ili tuhangaike na kuwapatia wananchi wetu maji kwa bei nafuu. Sasa tusiende kufanya hivi, hata kama hizo gharama utaishia kuzibeba wewe, bado ni mzigo wa mlipa kodi. Haya magari yamenunuliwa kwa fedha za walipa kodi. Kwa hiyo bado nitapenda kujua, Mheshimiwa Naibu Waziri, nipate hizo gharama za haya magari kwa wastani anachimba kwa kiasi gani, sio hesabu ngumu.
Changamoto ambayo ipo ni miradi ambayo ina exemption, Mheshimiwa. I think ni ile coordination ya hizo wizara zote zinazohusika, TRA pamoja na wizara, ina delay sana implementation ya miradi.
Kwa hiyo tunabadilisha utaratibu ili kupata njia fupi zaidi ili kuweza kukwamua miradi kama yako.
Matokeo yaliyopatikana kwenye sekta ya maji kutokana na udhibiti unaofanywa na EWURA kwa mamlaka za maji ni pamoja na kuhakikisha kuwa mamlaka za maji zinaandaa mipango ya biashara kwa maana ya business plans ambayo inawezesha kupata bei za maji.
Wananchi wamekuwa na malalamiko mbalimbali ikiwemo kutopata huduma kwa wakati, na baadhi ya watumishi wanazoea malalamiko ya wateja wao kiasi kwamba hawatimizi majukumu yao kwa ufanisi. Wananchi wa Tanzania wangependa waone watendaji wa mamlaka za maji wanasimamia na kuhudumia wananchi ipasavyo. Mtumishi ambaye haendi na kasi inayohitajika, hakuna faida ya kuendelea na mtu huyo. Kule TANESCO tumelizoea kuwaita vishoka, sasa inaonekana kuna vishoka upande wa sekta ya maji, na watu hao wanachafua sana jina la wizara na jina la mamlaka za maji kwa kuwa wanawaunganisha maji wananchi bila kufuata utaratibu, na wanasababisha malalamiko mengi na baadhi ya maeneo kukosa huduma ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako nzima, mkalifanyie kazi tatizo hili.